Lakini kabla ya kusema Mtume Muhammad ni kigezo kizuri, hebu tuulizane Mtume Muhammad ni nani? Tukisha kuulizana suala hili alijibu nani? Ili suala tusimuache kulijibu kwanza Mwenyezi Mungu, tusiache kwanza kulijibu malaika, wala tusiache kwanza kulijibu wanadamu. Suala hili tuwaachie wanyama watueleze Nabii Muhammad ni nani, nani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, imethibiti hadithi sahihi. Ukitaka kuiangalia unaweza ukenda ukaitizama katika kitabu cha Ashifa cha Qadhi Iyadhi rahmatullahi alayhi. Anasema kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fi mahallin maa ashabihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa katika hadhara kama hii pamoja na masahaba zake ridwanullahi alaihim ajmain. Katika hadhara hii alikuja Aarabiyun. Aarabiyun ni bedui. Aarabiyun ni wale Waarabu wanaokaa majangwani. Alikuja Aarabiyun mbele ya Bwana Mtume akiwa na masahaba zake. Alipofika yule bedui aliuliza, kuwauliza masahaba wa Bwana Mtume, man hadha, kwani huyu mliokusanyika pembekezoni mwake ni nani? Wakati anauliza suala hili, huyu bwana alikuwa istada dhabban, alikuwa amemuinja mdudu jamii ya kenge, lakini huyu dhabu analiwa, sio kenge yule mrefu. Nimesema jamii ya kenge apate kueleweka haraka. Huyu bedui alikuwa amemuinda huyu mdudu anayeitwa dhabu. Amekuja naye kwa Bwana Mtume dhabu akiwa yuko hai. Bedui akawauliza masahaba, man hadha, huyu ni nani mmekusanyika pembekezoni mwake? Faqalu, wakasema nabii Allah, huyu tuliokusanyika pembekezoni mwake huyu ni nabii wa Allah. Faqala al-a'rabiyu, yule bedui akasema, wallata wal-uzza, wallata wal-uzza. Allata maarufu ni sanam katika masanamu waliokuwa wakiamini kwamba yanastahiki yaabudiwe, na Allata wamelitoa katika jina la Allah Allah, kwa kuwa Allahu ni mudhakkar, wao wakamwita Allata kwa maana ya Mungu mwanamke. Wallata akaapa na apa na Uzza wamelitohoa kutokana na jina la Allah Al-Aziz, muannathi yake ndiyo Uzza. Kwa hivyo na huyu ni Mungu mwanamke. Akaapa tena, na apa kwa Uzza, la amantu bika, mimi sitakuamini wewe kama ni mtume, hata yu'mina bika hadha dhabbu, mpaka akuamini wewe huyu kenge niliyokuja naye. Akithibitisha kuwa wewe ni mtume wa Allah na mimi nitakuamini. Bedui anajua kwamba dhabu hazungumzi Kiarabu, dhabu hana akili ya kufahamu. Dhabu amekuja katika mkusanyiko wa watu akijua kwamba mimi kuja kwangu hapa ni kitoweo, kwa hivyo hawezi kuwa fasaha wa kuzungumza maneno yoyote katika hadhara ile.
Kwa hivyo bedui aliona njia moja ya kumkataa Muhammad ni hii ambayo nimeitumia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, msogeze huyo dhabu. Basi yule bedui fatarahahu, akamtupa yule dhabu. Thumma qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza yule dhabu, man ana ya dhab, mimi ni nani? Wa man taabudu ya dhab, unamuabudu nani? Qala, dhabu akasema bilisanin fasihin taliqin, kwa ulimi uliofasaha, kila mmoja anauelewa katika Waarabu waliokusanyika pale. Akasema, ama ibada zangu namuabudia alladhi fi samai arshuhu, namuabudu yule ambaye katika mbingu kuna arshi yake. Alladhi fi samai arshuhu, namuabudu huyo. Wa fil ardhi sultanuhu, namuabudu yule ambaye katika ardhi kuna utawala na ufalme wake. Wa fil bahari sabiluhu, na katika bahari kuna njia zake Mwenyezi Mungu za kumfika kumjua. Wa fil jannati rahmatuhu, na muabudu yule ambaye katika pepo kuna rehma zake. Wa finnari, na katika moto iqabuhu, kuna adhabu zake. Maneno haya anayasema mnyama, anawafahamisha maswahaba namna gani mtume anavyojulikana hata na wanyama. Mnyama ambaye si mzungumzaji wa lugha ya Kiarabu, lakini mnyama hapa anazungumza kwa ufasaha wa lugha ya Kiarabu. Mtume akamrudia tena yule dhabu, akamuuliza, faman ana? Sawa, nimeshaelewa unayemwabudu, mimi ninayekuuliza ni nani? Akasema yule dhabu, anta rasulu rabbil alamina, wewe ni mjumbe wa Bwana wa viumbe wote. Hapa ndipo tunapotaka tuondoke. Nani tumekusanyika kwa ajili yake? Kwa nini mtu huyu awe kigezo kwetu sisi? Liannahu rasulu rabbil alamina, ni kwa sababu yeye mjumbe wa Bwana wa viumbe wote. Sio hivyo tu, wa khatamun nabiyina, anta khatamun nabiyina, wewe ni mwisho wa manabii. La nabiya ba'dak, hakuna mtume atakayekuja baada yako. Waqad aflaha man sadaqaka, amefanikiwa yule ambaye atakuamini wewe kuwa ni mtume wa Allah, atakayekuamini wewe mafunzo yako ndiyo mafunzo, atakayekuamini wewe dini yako ndiyo dini, atakayekuamini wewe akhlaki zako ndiyo akhlaki, atakayekuamini wewe kwamba baada ya wewe hakuna mwingine zaidi ya wewe, huyo amefanikiwa. Kinyume chake wanasema mafuhumu mukhalafa inasema nini? Wakhaba man kadhabaka, amekula hasara atakayeona mfumo uliokuja nao wewe sio mfumo rasmi katika maisha yake. Atakayeona dini uliokuja nayo wewe akaona sio dini sahihi katika maisha yake. Atakayeona kitabu ulichokuja nacho wewe Akaona si kitabu sahihi katika mfumo wa maisha yake, huyo atakuwa amekula hasara na ameangamia. Baada ya maneno haya Waislamu, fa aslama al-a'rabiyu, yule bedui alislimu pale pale. Sallu ala nabi. Kwa hivyo tunapokaa hapa kuanzia muhadhara wa siku ya kwanza na huu ambao mdogo nitakaoufanya mimi na mihadhara mingine itakayomzungumza Bwana Mtume, umuelewe Bwana Mtume anatambuliwa mpaka na wanyama. Usipomtambua wewe, dhabu anakwambia umekula hasara. Usipomfuata Mtume, kenge anakwambia umekula hasara. Usipomuelewa Mtume, kenge anakwambia utakwenda motoni. Kwa hivyo tunachukua ushahidi man huwa Muhammad. Tunapozungumza nani Muhammad, kenge anatuambia huwa Rasulullahi. Kenge anatuambia ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, huyo amempeleka Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wote.